Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa jina naitwa Neema Elisha, ninatokea Chasimba, nipo karibu na Baba Kisogoni, ndio jirani yangu mkubwa. Nililetwa hapa na mke wake, ndio alinileta mahali hapa. Nimepitia mambo magumu mazito sana, lakini namshukuru Mungu kwa siku ya Jumapili nilikuja mahali hapa. Baba aliniambia kitu ambacho nilicho nacho, ambacho kinanipa shida, ambacho kinachonisumbua. Namshukuru Mungu, siku ya Jumatano walikuja Chasimba. Walivyokuja Chasimba, nami nikawepo mahali pale kwenye ibada.
Hamna la ziada hapo.
Ibada ilivyoisha, tuliongozana nyumbani kwetu.
Sema utawapitia watu wapigeni makofi hapo mwisho wa ibada, mwisho wa nani wa hiyo shughuli.
Tulivyofika pale nyumbani kwetu, kuna vitu vilitolewa pale nyumbani. Kuna kimoja kilitoka chini ya godoro la mama yangu, na mama yangu ni mgonjwa wa miaka mingi mpaka akafanyia operation. Na kuna vingine vilitoka kwenye nguo za watoto wangu. Namshukuru Mungu, kiukweli sina hata cha kuongea. Baba, ninasema asante kwa sababu ulivyotoa vile vitu kwenye begi la nguo za watoto wangu, uliniuliza, kuna kitu uliniuliza, una mume?
Amen.
Kwambia hapana. Ukasema kwa hali hii hautoweza kuwa na mume. Ndio mume nilikuwa naye, lakini tuliachana muda. Ninamshukuru Mungu nilivyokuwa njiani na kuja hapa. Ni mtu ambaye sikuwahi kutarajia hata siku moja, lakini naona kwenye simu yangu imeingia shilingi 50,000 na hiyo imetoka nje ya nchi.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Kwa ni kitu cha kumshukuru Mungu. Na leo nimekuja na mama yangu, nikasema mama twende. Akawa anasema anajisikia vibaya, akasema jikaze hivyo hivyo, Mungu atatenda na atafanya. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, nina amani na nina furaha. Maisha yangu nilikuwa naishi maisha ya kuumia ndani ya moyo. Yaani unamwona mtu anacheka lakini moyoni ana maumivu makubwa. Nilikuwa napitia maumivu makubwa. Sina mtu wa kunisaidia. Yaani mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo mlezi wa familia, kila kitu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Na Baba anakuombea Mungu aendelee kukuzidishia kila itwapo leo. Yale matatizo ambayo tunayopitia sisi ukatusaidie, kwa sababu ni watu wengi wanapita, wengine hadi tulitamani kujiua, lakini Mungu aliendelea kututetea zaidi.
Amen.
Nami ninaamini Mungu atakufikisha mbali.
Amen.
Hapa ni kanisa bado ni dogo, lakini Mungu atakufikisha mbali, utafika mbali zaidi na kuombea kila itwapo leo.
Amen.
Amina.